Karibu katika video yetu ya leo. Na leo tutaenda kuangalia jinsi unaweza kutafsiri lugha yoyote ile kwa kutumia simu au kompyuta. Pia utaweza kujua pronunciation za maneno ya Kiingereza au ya Kifaransa au ya lugha yoyote ile ambayo utahitaji wewe. Unaweza kuandika pia barua ya Kiingereza au Kifaransa au lugha yoyote ile hata kama huifahamu lugha hiyo. Pia hata kama umepewa barua ambayo labda ni lugha ambayo ni geni kwako au labda inakushinda, pia unaweza kwa translate kutoka kwenye lugha hiyo kuja kwenye Kiswahili, lugha ambayo unaifahamu. So tutaenda kuanza na tutaingia kwenye internet, tutaingia kwenye browser yoyote ile. Mimi hapa natumia Chrome. Nitaingia hapa, nikishaingia nitabonyeza kwenye vidoti 9 hivi hapa. Alafu nitatafuta hii application iliyoandikwa Translate. Hii icon iliyoandikwa Translate. Kama hujaona hapo, ina maana utashuka chini kidogo. Ukiangalia kwenye more kuna features nyingine ambazo ziko kwa chini. Kwa hiyo kama utaiona hapo utaweza kuiangalia kwenye chini kidogo. Utaenda kwenye more, utaenda kwenye features. So ngoja niingie kwenye mtandao then ni copy tu maandishi fulani hivi. Alafu tutaenda kuya paste pale hivi. Tuangalie jinsi ambavyo tunaweza tukayatafsiri kwa lugha yote. Kwa mfano unaweza ukaingia kwenye internet ukasoma kitu ambacho labda unahisi hujaelewa, hujakielewa vizuri, unaweza ukayacopy maandishi, then utakuja sehemu hii hapa, utayapaste, right click after paste, then atakuletea kwa lugha ambayo umehitaji. Kwa mfano mimi hapo nimeselect Kiswahili, yani lugha ambayo nimeicopy kule ni translate hapo kwa lugha ya Kiswahili. Lakini pia unaweza uka translate kwa Kihispania kama unavyoona hapo kuna lugha nyingi sana. Kama hivyo unaweza ukaona uka translate kwa lugha yoyote ile ambayo unahitaji wewe. Kwa hiyo hiyo feature ambayo tumeiona hapo, ili usipoteze sometimes unaweza ukaingia hapa hivi uka right click and then uka copy hii link, alafu utakuja kwenye browser yetu hapo chini kuna sehemu ya kuongeza shortcut. Click kwenye jumlisha, itakwambia andika jina. Kwa mfano hapo nitaenda title, nitaandika translate. Nitaandika translate au kutafsiri lugha. Nikishamaliza nitaweka na ile link hapo chini. Nikimaliza nitasave. Kwa hiyo sasa tukifungua browser yetu hii hapa, inakuwa shortcut ilishajitengeneza, ni rahisi sana kuingia. Na kama utakuwa na kazi ya ku translate au sehemu ambayo hujaelewa, unaicopy una paste hapa hivi. Na hiyo inatakiwa uwe na internet, huwezi ukafanya hivi kama haujaunganishwa na mtandao wa internet. Unaweza ukaandika sentence yote ile, iwe ya Kiswahili, iwe ya lugha gani, ukatranslate kwa lugha ambayo unahitaji wewe. Lakini njia nyingine, kwa mfano tuseme unatumia simu, unaweza ukaingia kwenye internet. Ukiingia kwenye internet unaweza ukaandika translate English to Swahili au ukaandika tu translate, itakuleta kwenye sehemu kama hii hapa. Hii sehemu unaweza ukaandika chochote kika translate upande wa pili kama unavyoona hapo. Na pia unaweza ukabadilisha lugha. Unaweza ukaandika Kiingereza uka translate kwa Kiswahili, au ukaandika Kiswahili uka translate kwa Kiingereza au kwa lugha nyingine yoyote.
Ya, kitu kingine ambacho hii features ya Translate inayo, unaweza pia uka pronounce maneno. Kwa mfano let's say kwamba neno limekushinda jinsi ya kupronounce, unaweza ukaingia hapa hivi. Kisha ingia hapa, unataka kulipronounce kwa lugha gani? Kwa click kwenye hii speaker hapa, hii nani ile icon kama ya speaker.
Os dados são unidades individuais de informação.
Ya, kama utavyosikia kama anasoma hivi.
Um dado descreve uma única qualidade ou quantidade de algum objeto ou fenômeno.
Ya, hapo anasoma Kireno hapo. Kwa select Kiswahili,
Nos processos analíticos, os dados
select Kiswahili pia ataongea Kiswahili.
Takwimu ni vitengo vya baadhi ya mtu binafsi.
Ya, kama unavyosikia. Lakini pia
Datum inaelezea ubora au idadi moja ya kitu au jambo.
unaweza ukaandika neno moja ukataka kutranslate, labda unataka kulitranslate je, ukataka kulipronounce,
Data are individual units of information. A data describes a single quality or quantity of some object or phenomenon.
ukaweza kuelewa pronunciation zake ni zipi, inatamkwaje na kadhalika.
In analytical processes, data are represented by variables. Although
දත්ත යනු තොරතුරු වල තනි හේතුක වේ. කිසියම් වස්තුවක හෝ සංසිද්ධියක තනි ගුණාංගයක් හෝ ප්‍රමාණයක් දත්තයක් විස්තර කරයි.
Data is een onderdelen inlichtingseenheden en datum beschrijven enkele kwaliteit of hoeveelheid van een voorwerp of verschijnsel. Een analytische processen wordt data voorgesteld door een.
Les données sont des unités d'information individuelles. Le référentiel fait référence à la qualité ou au nombre d'une chose ou d'une chose. Dans les processus analytiques, les données sont représentées.